We bought plots from Chai Housing 2009 up to now hatujaipewa title deed around Juja. How can we get our title deed, please? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wadau, iko hivi, ambapo ulinunua shamba yako from a housing project ama sacco ama ile housing corporation, the first thing yenye unahitaji kurudi back to hao seller wako ambao ni housing agent ama housing corporation ama house ama sacco. Sasa ukienda kwao wakuandikie barua ya kuconfirm that plot fulani ama parcel number fulani ina belong kwako. Sasa after wame confirm that ina belong kwako, with that sasa ndio tutaanza the process ya registration. Na pia wanafaa kuwa wamekuandikia that you can proceed to registration of that parcel under your details. So kutoka hapo the next thing ni you'll get to your surveyor. After umepata surveyor wako utaenda akusaidia kupata allotment letter. After umepata allotment letter, the next thing utaenda pale unafaa kupursue the process ya lease iregisteriwe. So hizi shamba most of the time hizi za corporation unakutanga ni shamba ambazo zilikuwa za mzungu. Mzungu alikuwa amepewa for 99 years. Na alafu maybe mzungu wakati alifika maybe the 50th year akaenda. So wakati alienda unakuta most likely kuna watu ambao walichukua hizo shamba na the initial certificate of lease serikali inajua bado iko kwa mzungu. Hiyo ni situation number one. Situation number two, unakuta kuna wakulima wa majani ama wa chai ambapo wali harvest ile ama waliuza ile majani chai yao, waliamua juu sasa kwa banki ya account yao wako na like 30 million na ilikuwa kitambo, wakaamua wanunue shamba. Wakinunua hii shamba, kila mkulima depending na ile majani chai ama kahawa alikuwa amepewa, ndio anapewa ile amount. You get it? So those are the dynamics. Sasa tumesema the first thing upate allotment letter, alafu uregister, uweze kuregister lease. After umeregister lease, utaenda pale kwa registrar. Registrar akisha register your lease, unatoleshwa your title deed. So my name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali ingine, my number iko kwa bio. You can always reach me out, maybe ni kuexplainia the same process ambao ni civic education at a consultation fee. Thank you.